Mbunge viti maalumu mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Happiness Ngwando amefanya uzinduzi wa RUVUMA Vijana Cup. Uzinduzi huo umefanyika katika uwanja wa CCM wilaya Tunduru. Naye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Kevin Chale alizungumza na vijana na kusema.
Mambo vipi? Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uzima na afya njema. Ndugu zangu, mimi nafahamika kwa jina la Kevin Chale, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Ndugu mgeni rasmi, kwa ufupi kidogo, mashindano haya yameanza takribani miaka 3 iliyopita, lakini yalikuwa yanafanyika pale Songea mjini peke yake. Lakini mwaka huu tukasema basi wacha tuyapeleke kwenye hizi wilaya zingine ili na wenyewe waweze kufurahia mashindano haya. Kwa hiyo mashindano haya leo yanazinduliwa hapa, lakini baada ya hapa yataenda zote za mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, mimi nikukaribishe sana kuweza kuyazindua mashindano haya katika hii wilaya ya Tunduru. Na katika mashindano haya tuna takriban timu 18. Mheshimiwa mbunge wa viti maalum Happy Ngwando, mashindano haya yanajumuisha timu 18 na atachezwa katika mfumo wa makundi. Baada ya hapo tutaenda robo finali, nusu finali. Mashindano haya atapata fedha taslimu shilingi milioni 1 na mshindi wa pili atapata fedha taslimu shilingi 600,000 na mshindi wa tatu atapata pesa taslimu shilingi 300,000. Lakini isitoshe tunakuwa na mfungaji bora ambaye atapata 50,000, kipa bora ambaye atapata 50,000 na mfungaji bora ambaye atapata 50,000. Kwa ndugu mgeni rasmi, pia mimi nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika mashindano haya kuweza kuyazindua. Na mimi naamini wewe ni mwanamichezo, lakini naamini wewe ni mbunge ambaye bado kijana, unaweza hizi hekaheka ambazo sisi tunazifanya. Kikubwa tunachokuomba muendelee kutusapoti sisi vijana ili tuweze kufanya mambo haya kwa wingi sana. Na tunafanya mashindano haya pia tukitaka kutumia mashindano haya kufikisha ujumbe wa kudumisha amani katika nchi yetu. Sisi kama vijana hatuna kitu chochote ambacho tutalisi zaidi ya amani ya nchi hii, na tukishakuwa na amani kila kitu kinawezekana. Kwa ndugu mgeni rasmi, mimi nitumie fursa hii kukukaribisha sana ili uweze kusema neno na kuyazindua rasmi mashindano haya ili yaweze kuendelea mpaka pale yatakapokuja kutamatika na tutapata fursa ya kuja kuyafunga tena.
Mbunge huyo viti maalumu mkoa wa Ruvuma kwa kuona umuhimu wa michezo ndani ya mkoa wa Ruvuma unaounganisha vijana, ambayo hiyo michezo ni moja ya kichocheo cha kuleta amani. Mheshimiwa Happiness Ngwando aliongeza zawadi kwa lengo la kuwashika mkono katika mashindano hayo ya RUVUMA Vijana Cup Tunduru.
Vijana oye! Samia Suluhu Hassan oye! Tunduru oye! Asante sana, na mimi nimshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kushiriki na nyinyi leo jioni hii. Sitakuwa na maneno mengi, kabla hatujapoa tuendelee kucheza. Niwapongeze sana walioandaa mashindano haya, sio jambo dogo. Lengo kubwa ni kuhakikisha vijana tunakutana na tunaongea habari zetu. Lengo kubwa ni kuona vijana wanabadilishana fursa na mawazo. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Kevin ambaye ni mwenyekiti wetu wa vijana mkoa, na hiki ndio tunataka mwenyekiti wa vijana awege hivi. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kutuunganisha. Mimi kama mbunge wenu, dada yenu, niseme nawapongeza sana na nitawasapoti pale ambapo mnaendelea kufanya vitu vyenu, lakini kubwa kuliko yote, mimi nitaongeza hapo zawadi kwa mshindi wa kwanza. Amesema milioni 1, mimi nitaongeza 500,000. Mshindi wa pili mmesema 600,000, tutaongeza 200,000. Mshindi wa tatu mmesema 300,000, tutaongeza 100,000.
Lakini hapo hapo wale washindi watatu tutaongeza jezi moja moja. Kikubwa ambacho nataka kutoka kwenu vijana, taifa hili la vijana, na sisi ndio tuko wengi, tukisapoti michezo tukiwa tunajua ni ya vijana. Vijana tunahitaji zaidi kucheza kwa ajili ya, tunaamini michezo ni ajira. Tunaamini hapa tunaona kina Pacome, tunaona kina Chama. Kwa hiyo mcheze kwa furaha, kwa amani. Kikubwa kuliko yote tuilinde amani yetu. Tumeelewana vijana? Kurudia nyumbani kwetu. Lindeni nchi yenu, vijana iko kwenye mikono yetu. Tumeelewana Tunduru? Niwapongeze sana, mmekuwa wakati wote amfuati mikumbo. Endeleeni hivyo hivyo, subira ni ibada. Kila kitu akikuanza hivi, hata sisi huko nyuma tulikuwa tunauona kwenye video, tulikuwa ufiki hapa kwenye hii Ndondo Cup. Kwa hiyo tuendelee kuilinda amani yetu, tuendelee kuitunza Tunduru yetu na mkoa wetu wa Ruvuma.